Works here. He's in charge.
Anafaa appreciate nimekuja kwa duka yake hapa, anafaa nilipe. Haja kuyo nini? Iko live already.
See, I'm not. Yes. Oh, okay.
Ile unga bado iko wapi?
Unga.
Nitumane iletwe saa hii.
Kwani zile mbili zienda wapi?
Ah?
Kuna gari, kuna kwa gari.
Mama yake?
Oh, kuna yenye kwa market.
Ilikuwa mbili.
Eh.
Ingine iko wapi?
Iko moja. Iko moja.
Moja ilienda wapi?
Nimekula.
Kwa nini unakula?
Unga ziko mbili, ziko mbili.
Nakosana na yeye. Eh.
Sis, how many ml?
Ngoja basi.
I want to be seen in the camera.
You want to?
Naona kitu ya kubeba.
You want to?
Yes, I want to.
Sasa.
Oh, you want to?
I want, yes, I'm a social.
Oh, nice. Good.
How are you?
Come and sell for us. Come here then.
Oh, you like to us?
Come here.
I'm here today. Kitu ya kubeba mizigo iko wapi?
How many ml?
My sister, you don't look sexy.
Unajua kitu ya kubeba mzigo?
She's here to serve us.
500 ml.
I give you my thing.
Waiting you there.
This oil is not complete.
This man. That's the man.
You see, is it space?
Hey, iko sawa. I'm waiting na believe
Tomorrow I come.
You know go feel every day.
No, I don't feel you at all.
Oh yeah, bye.
I don't feel you.
But I love you, huh?
You put my mahindi huko.
Kuje chenye anahitaji kwa nyumba ndio tujue kama
So you took it and threw it away.
You know, I'm an actress. You know, should I be on that camera?
Kwa chenye anahitaji kwa nyumba.
Hello guys.
Bye.
I welcome you to my show on the 10th of October on Friday. To be on a holiday on Kenya National Theatre for the Rich Brains Theatre.
Kwa hiyo kubwa. Moja.
Good.
Unakula noodles. Hey. Nani atatolea na starter?
Oh yeah.
Tolea na starter. Ama utapikia tu hiyo kitu. Unajua unaenda kukula. Unatumia ngapi kwa siku? Ulikuwa unatumia? Chumvi, hii chumvi ni kubwa, chukua ile ndogo. Mbona mchele? Hiyo kubwa hiyo. Unahitaji hii? Hiyo ya stima. Hiyo. Ama hii.
Nachukua tu.
Umeitumia hiyo?
Si lazima.
Unahitaji ni nini? Hii ya baadaye.
Tatumia in future.
Hii ni ya nini? Pampers. Za watoto. Kama unajua Pampers? Si uchukue hii uende utumie. Ha? Nini ni ya nini? Ni ya nini? Ya stima. Ile ni ya stima. Ya stima. Hii ni ya stima hiyo. Kumbe ushajua mpaka kusoma. Shika hiyo omo uende uoshe nguo ndio inukie. Sabuni ya mtu utaelewana? Nini ile ingine umebakisha?
Maziwa.
Nitakuja. Haya, oya, disappear.
Maziwa long life iko wapi?
Ndio hizi hapa.
Na tea leaves. Na tea leaves.
Rich branding ni aje?
Yeah, Rich Brains Theatre. I'm an actress.
Hiyo ni Ona correct.
Mm-hmm.
Can you act?
Yeah, I can.
Act with this man.
Yeah,
Can you act with that three man?
What exactly?
You just act.
Like what? Like which thing? Which thing?
Rescuing him from the street.
Which street? Come on, this is a supermarket. It's not a street.
No.
No, that man you act, you are rescuing him from the street.
Spaghetti.
Eh.
You.
Yeah, kuna spaghetti tu.
Really?
Kama this one.
Was living in the street.
Oh, this one is not good.
Hii ndio nzuri.
Eh, hiyo ndo mzuri.
Nzuri.
You have secured him. Sasa.
Yeah.
Huyu amesema wewe ni handsome sana.
Atakuwa anapanga mambo ya kupika.
Tapanga kazi.
Atakuwa anapanga kazi.
Anapenda wewe. Eh? Mzuri. Wapi dustbin nitupe? Umepakana vizuri.
Sasa umeweka sabuni.
Ndio ya kuoga.
Ina control.
Mafuta ya kupaka umechukua Aramis.
Ziko.
Umechukua Arimis ya kujipaka? Wapi Arimis?
Onyesha penye iko.
Iko wapi?
Iko hiyo side hapo pa amesimama.
Oi.
Chief,
Arimis, we have the
Arimis iko?
ziko hapo.
no Arimis ain't good. Let him take this one.
Wewe wacha tumia Arimis.
Vaseline. No, Vaseline is good for men.
Arimis ndio sawa bwana.
Mbona unakataa tusipromote kampuni ya Arimis?
Weka hapo chini.
You guys say that.
Wewe wapi Arimis?
Hii ni summer. Arimis is here, but we don't have the big ones.
Rasta. Hiyo utapaka nywele ya Rasta. Arimis.
Si ya forex.
Hii si ya forex hii.
Umechukua maziwa.
Unasema achukue Vaseline.
Here is.
No, for men.
Yes.
Amara.
For men, this one.
Oh.
Wewe actor. You are even acting here. You don't want us to act on this.
Everybody says that I'm not acting. This one is not good. It's not
Why are you selling it?
Hii mbona si mzuri kwa wanaume?
perfumed.
Ah, sisi
Hatutaki perfume sisi.
Men are sweaty, right? So you need to maintain.
Sasa kuja hapa. Unajua hii ni mzuri kwa wanaume.
You're not thinking otherwise.
Hii ni mzuri kwa Rasta.
I'm talking about this one because this one, men are sweaty. And when you apply this one, you maintain the scent of your body.
No? The same. And this one,
This one you can apply on the face.
and for forex, when you play online, so that you become rich like those forex boys.
Forex is nothing. It's nothing compared to this.
Rasta umechukua brush ya meno?
You are overthinking.
I'm not overthinking.
When you are online, you are using your phone, you sweat hand, so you are flying.
You're the one who overthinking.
Ndio hii hapa.
Sawa.
Toothpaste.
Mpaka kiberiti umechukua? I hope sika kwenda kuwasha betri.
Chief.
Kuna hii hapa.
Brush ya meno. Wewe Rasta, ule brush meno lini mwisho? 25 years hujaipiga brush. Mbona wewe sasa chukua hii. Na dawa ya meno.
Na dawa ndio hii hapa.
Colgate.
Tukupatie pia dawa ya mende. Oh, hii iko na brush, leta hiyo. Hii iko baka na brush ndani.
Iko complete.
Wewe. Unataka dawa ya panya na mende?
Amechukua Indomie.
Kuna zile ziko hapo chini.
Eh, tukupee Indomie. Rasta, utakula Indomie? Leta hiyo hapa, peana hiyo.
Kuna ile nini pale hujamchukulia?
Maziwa iko wapi?
Maziwa ndio hii hapa.
Maziwa ndio hiyo hapo.
Wekelea hapa juu hizi. Wekelea hapa hizi juu. Wekelea hizo hapo juu. Wapi maziwa? Rasta, chukua long life pale.
Long life iko wapi? Huku hakuna. Hizi ni long life.
Should I kill him or they're just for the content?
Watu wangapi wanatazama hapa nataka wachangie Rasta
I start
Wait.
anunue simu?
Ngoja kwanza.
Watu wangapi? Wewe, Rasta kuja hapa watu wakuone. Unajua watu waamini kwamba umeng'ara.
Oh.
Na ulikuwa unakaa kwa street na kuna actor hapa, si eti tuna act.
Come in, just come in.
Eh? Umeleta maziwa ya mlima?
Hiyo kubahatisha hiyo.
Mlima Kenya.
Wapi zile nini? Leta hizo manini.
Hii ni maziwa ya Mlima Kenya.
Amechukua.
Usiguze mlima, lakini nimeiguza.
Chukua majani.
Leta items.
So kuja hivi.
Leta, kuna items pale.
Nataka leta items.
Eh.
Ngapi items?
Wale watu ambao mnatutizama, huyo jamaa ni yule ambaye tulimtoa kwenye street.
Leta.
Rasta na concentrate na msichana.
Ambayo leta items.
Unataka hizo items? Bila hata hii. Hii eh? Hizo item unahitaji?
Anahitaji.
Wewe.
Hawezi sema hapa.
Ah ah. Hizi ni muhimu. Mimi nikisaidia mtu, hizi unaenda weka kwa nyumba.
Hawezi sema hapa.
Unajua hapa mahali unaenda kuishi, unaweza pata kumeharibika ukae na hizi. Unajua sasa hivi wewe ni celeb. Unataka wamnunulie simu, ndio aweze kupigiwa na wale watampigia, wengine watataka hii. So, namba yako ya simu hauna. Wacha nipeane nini namba mnaweza msupport nayo. Ni 0707 946 783. Tuma hapo kitu jamani, yule tulitoa kwa street, alikuwa anaishi kwa street. Alikuwa amelala pale ameteseka. Mapasta wameenda wakamtumia wakatengeneza pesa. Watu wa kawaida wameenda wenye kuna watu NGOs, hizo vioski za kuokota pesa kutoka kwa wazungu na watu wengine, wakamtumia wakaokota pesa. Yeye anaendelea kuteseka. Mimi nikasema ngoja nibadilishie maisha, nimpe ile maisha ambayo anaweza jilea nayo, maisha ambayo inaweza mbadilisha, aishi kama binadamu wa kawaida. Rasta, Sasa hizi umelala kwa nyumba siku ngapi?
Na siku 5.
Siku 5 sasa. Ulikuwa unalala wapi? Kwa barabara. So wale ambao mnanitizama, naomba msupport huyo jamaa. Namba ya simu ni 07 07 again 946 783. Nataka tumchangie 15K tumnunulie simu ya touch screen. Alafu kesho nakupeleka job. Kesho naanza kazi. Na nywele alisema hii haiwezi nyoa kinyoa, hii ni ya mababu anaweza tuacha. Hebu eleze.
Na kweli kabisa. Hata juzi ilikatwa kidogo nikaanza kutoa damu.
So ati wakati ikato unaanza kutoka damu mdomoni kidogo kidogo. So haitanyolewa tena. So hizi zinaitwa instruments of power. Unajua mbona nawapatia wale watu wote natoka kwenye street, especially wanaume? Utakuwa tempted sababu wanawake akikuona umeng'ara hivi wengi wanapiga simu wakikuja kutembelea. Hiyo unaenda unaweka tu kwa nyumba for safety purposes. Sawa. For protection purposes. Ndio mtu asikuja kusema hatukusaidia. Peana namba ya simu. Unataka namba? 0707 946 783. 07. Ndio andika hiyo namba ya M-Pesa. Na utume kitu 07 07 again 946 783. 0707 946 783. Sawa, tuuzie. Mrembo, anza na hii. Kwani unashtuka nini? Uijui? Unajua?
Naomba hapa kindly
Ni gani ile unapenda? Hmm?
boss, kama hakuna kazi fungua hizo wengine waingie wafanye biashara.
Mm. Mm. Mhm.
Ingia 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 ingia.
Mm. Hiyo inaitwa instruments of power.
Wananchi, kama tunavyoelewa chanzo cha wahenga, baadhi neno mwanzo na mwisho kwa kikomo cha jambo hili ambalo linatuzungusha kila mahali ni kuenda kuanzia mwanzo mpya.
Hebu saidie maji. Jared, nichukulie maji ile dasani huko juu.
Ulikuwa ni mwanzo mwingine ambao mwelekeo wake ulikuwa umeubana zaidi na upande huo kucheza zaidi,
Songa hivi.
na kisha kwa jamii kujiunga nasi tena pamoja na wale wengine.
Nipatie.
Mimi pamoja na wengine tunaomba msaada wenu pakubwa, ili kisha kupata tamati ya mwelekeo wa mkondo wa kushoto ambao ulikuwa umetuelekeza mahali kupoteza mmoja wenu ambaye kwa sasa hivi amenusuriwa pakubwa na wakurugenzi wake.
We, wapi mkate? Ile mkate Buffalo ile kubwa.
Kwa hivyo tuwaomba msaada wenu kwa kubwa, tuendelee kusaidiana kwa hali na mali kila upande.
Mikate zimeisha.
Asanteni huko na kushoto.
Wapea namba ya simu ni 0707 946 783.
Nambari ya simu 0707 947
0707 946 783.
0707 746. Nilisahau jina 946.
946 783.
Nilisahau na hiyo namba, sijui kwa nini.
Haina shida, mimi ndawapatia. Niaje mko fiti?
Please.
Leo niko mtaa.
Yeah.
Eh.
Yeah, 1K and a guy.
Ni
Tumeleta mrasta ishi karibu na nyinyi. Na hapa msimuonyeshe atumiange pombe, atumii chochote. Aliacha vitu yote.
Oh, sorry.
Msaada kama huu niliopokea sasa hivi na uchukulia kwa moyo mkunjufu na kuwa na raha kubwa zaidi baada ya kupatanishwa na jamii ambayo inahitaji maisha isiyo ya kinyama dhidi ya binadamu. Otherwise, mimi pamoja na wale wengine nasema chanzo kama hiki ni muhimu kwangu na kwa wengine ambao nitaunga mkono kufanya jambo kama hili ama kuwashika mkono kama nitafaulu. Kwa hakika nimesema asante zaidi kwa safu yangu ambayo imetekeleza jambo hili kwa moyo mkunjufu kutoka mbali. Ziara hii ambayo imeanza safari ndefu kufikia mahali ambapo tulipo.
How much?
Badiliko lilipo yote ni kufanya juhudi na jitihada ambazo tunazihitaji kwa pakubwa.
2000? Na mkate? Buffalo?
Kwa hivyo kwenu na kwa wale wengine ambao